Employment ya watu wengi. Kwenye miaka ya 1996 ndipo ubinafsishaji wa viwanda, sera hiyo ilipokuja, viwanda vingi vikabinafsishwa. Na ndiyo maana leo nampongeza sana Mheshimiwa Rostam, kweli nakupongeza kwa sababu ndugu yako mbunge wa hapa ameshindwa kuviendesha viwanda viwili hapa. Na mimi huwa ni mkweli, nazungumzaga kwa uwazi. Ndugu Aboud alichukua viwanda viwili vikubwa, cha Canvas pamoja na kiwanda cha Moproco. Kiwanda cha Moproco kilikuwa kinahusika na cooking oil, mafuta. Na katika mafuta ya mwanzo kabisa kutengenezwa ambayo yalikuwa kwenye solid form, yalikuwa yanatengenezwa Moproco hapa. Mbunge wetu, na mimi nakusema hadharani, huu ndio ukweli, na mimi nitabaki siku zote kuzungumza ukweli. Nasema uongo ndugu zangu? Amekaa na viwanda vya Canvas pamoja na Moproco kwa zaidi ya miaka 25. Kile kingine kikaja kikauzwa na CRDB. Nataka niyaseme haya kwa sababu niko Morogoro. CRDB nao wamekaa nacho, waziri wa viwanda na naibu waziri wa viwanda. Nataka CRDB wahakikishe kiwanda kile cha Canvas aidha wanawapa mtu bure au wanakiendesha wao, kianze nacho kufanya kazi kama kiwanda hiki cha Rostam kinachofanya kazi. Saa nyingine tumezoea kubembelezana. Na kile kiwanda cha Moproco ambacho ndugu Aboud umenyang'anywa, najua kiko mikononi mwa hazina, Wizara ya Fedha. Ninazungumza hapa, mawaziri mpo, wasihangaike wala kuleta walaka kwenye cabinet, watafute mwekezaji, nije niitwe siku moja kufungua kiwanda cha Moproco kinachotengeneza mafuta kikatengeneze ajira za watu wa Morogoro na Watanzania. Kwa hiyo ndugu Rostam, mimi ninakusifu leo sana, nasema kwa dhati. Unaweza ukafanya kosa baadaye ukalirekebisha kosa. Umefanya yaliyo mema, kwa sababu utatengeneza ajira za Watanzania hawa. Nilifikiri siku nyingine uje ugombee ubunge hapa, umtoe huyu aliyewanyima ajira watu hawa. Lakini najua ndugu Aboud, hili liwe funzo kwake. Kweli mimi nasema kwa dhati, kwenye viwanda vile viwili vimeniuma mno kukaa navyo miaka 24, havijaendelezwa na vimekufa, na wewe ni mbunge wa CCM. Kwa hiyo Rostam nakupongeza. Huyu leo simpongezi, ingawaje jana nilimpongeza. Ya kwenye viwanda ndugu Aboud hujafanya mazuri. Nikiondoka Morogoro sijasema hili, nitakuwa mnafiki. Kwa hiyo ndugu Rostam umezungumza hapa na nashukuru umewaweka ndugu zetu kutoka Italy. Ninafahamu mwanzoni palikuwa na migogoro fulani, wakanyimwa pamiti zao. Hawa ndio wawekezaji tunaowataka sisi katika nchi. Endeleza hiki kiwanda, umetoa changamoto mbili, na mimi sichelewi kuzijibu. Hapa hapa tunazijibu tuzimalize, na nione ngozi zinabaki huzinunui kwa wafugaji, na mimi nafuga na ngozi pia nitakuwa naleta hapa.